Yanga waombe radhi wawakilishi wa mashabiki, na maanisha wajumbe kina Alex Ngai na wenzie. Guys, huu mkataba wa Yanga na GSM hakukamilisha engineer peke yake. Palikuwa kuna bodi ya wadhamini na wajumbe walikuwepo. Mbona unapotosha umma ndugu yangu? Hausemi ukweli, hata kama ni ushabiki umekujaa ndani ya moyo au ni wivu na chuki iliyokutawala. Sema ukweli kaka, acha kupotosha umma. Unasemaje mkataba wa Yanga ni wa GSM na GSM? Ina maana wale wajumbe waliochaguliwa na viongozi wa matawi, waliochaguliwa na wawakilishi wa matawi, wale wajumbe waliochaguliwa na wananchi, waliokuwepo kwenye ule mkutano, walikuwepo bandia au walikuwepo kivuli? Mbona mnasema uongo, mnapotosha umma? Tukubaliane, Yanga anajenga uwanja na GSM ndo anawajengea Yanga uwanja. Tuwapongeze kwa hilo, tuache chuki waandishi, acheni bifu na Yanga. Mnaumia wapi? Mnateseka, mnatengeneza stori za uongo. Ule mkataba kausaini injinia peke yake, wamefanyia ule mkataba nyumbani kwa GSM. Palikuwa hamna vikao na wajumbe. Bodi ya wadhamini wa Yanga hawajashiriki kwenye huo mkataba, hawajajadili hicho unachokiwaza wewe. Wale ni wasomi blaza. Yanga wamesema tutatengeneza kampuni ambayo itakuwa ina hold uwanja, ambayo kampuni 50% itakuwa kutoka kwa klabu, 50% kwa mwekezaji, haitohusiana na GSM. Au ni uelewa hamuelewi, mnajizima data. So wametangaza jamani, kuna kampuni itakuwepo ina hold uwanja ambayo hiyo kampuni itatoka upande wa Yanga na GSM. Unashangaa hiyo kampuni ikaitwa Mchome Stadium Company, kwa niaba ya kuhold uwanja, ambayo hata GSM akiondoka Yanga kampuni na hold. Guys, kujenga uwanja is a lot of money, pesa ni nyingi. Wewe angalia Azam na utajiri walionao, wametengeneza kiwanja cha mazoezi ndo wanaita kiwanja cha mechi. Nyi acheni masiala, angalieni uwanja unaokuja kutengenezwa, acheni wivu. Guys, tena niwaombe mashabiki muendelee kumwombea dua GSM na injinia ajenge ule uwanja. Watu wanateseka huku mtaani.
Hili swala naona kuna watu tena wanataka kutuingizia doa, wanataka kutuchafulia ama kujaribu kuliinterpret tofauti, yani kulipeleka kwa jamii kwenye engo ya tofauti. Lakini kiuhalisia watambue wananchi sasa hivi tuna akili, lakini pia wapo vijana waliosoma wamekwenda shule, sawa, kwamba tunaweza kuyangamua mambo na kuyaona katika engo sahihi, tofauti na kusikiliza ya kwao tu. Yani sio kila kinachokuja ama kinachozushwa sisi tutakipokea na kukisikiliza. Wananchi siku hizi sio watu wa hivyo. Uzuri ni kwamba watu wamesoma, watu wameelimika, watu wana exposure, lakini pia tume experience vitu vingi sana kwenye hii issue ya kiwanja. Sawa, mimi niwaambie kitu. Hii issue ya kiwanja ilitakiwa ifanyike miaka mingi tu pengine, lakini kwa nini imeshindikana? Ni kwa sababu ya kupata viongozi ambao wanaweza kutafuta njia sahihi ambayo Young Africans itapata uwanja, at the same time itanufaika na uwanja huo, sijui umeelewa, na vizazi vyote vinavyokuja vitanufaika nayo. Ndio maana ilikuwa inatumia muda. Tumshukuru Mungu sana kwa Engineer Hersi kuwa kiongozi ambaye yupo kwa ajili ya manufaa ya Young Africans kama klabu, lakini pia hawezi kuwa disappoint ama kuwaumiza wawekezaji, na ndio maana wanavutiwa kuwekeza ndani ya Young Africans. Unajua issue kama hizi ni issue za kibiashara, inabidi mwekezaji anufaike, lakini at the same times klabu kama klabu nayo inufaike na wanachama waone haja na sababu ya kuingia mikataba potential kabisa ama mikataba positive na kampuni tofauti tofauti ama na wawekezaji tofauti tofauti. Naona hii ni kitu ambacho wananchi inabidi tukielewe vizuri sana. Kwanza tuwapongeze sana viongozi kwa kutumia akili kubwa kama hii. Kitendo cha kuwekwa kampuni separate ambayo inamuunganisha GSM pamoja na Young Africans separate, yani sio ya GSM wala sio ya Young Africans, ila ni muunganiko wa GSM na Young Africans. Hiyo ni akili kubwa sana. Maana yake hii hata siku ambapo GSM, sawa, tunaelewa maisha na mambo mengi, kuna mabadiliko ya maisha na kila kitu. Hata siku GSM ambapo pengine hatutokuwa naye, sawa, kwa namna moja ama nyingine, bado Young Africans tutaendelea kunufaika kwa sababu kampuni inayomiliki uwanja ama inayosimamia uwanja iko very separate na GSM kama mwekezaji, lakini pia kama klabu, lakini inaundwa na wote wawili, maana yake itabaki kuwa hai na kuendelea kusimamia uwanja wetu maisha na milele yote, si umeelewa? Kwa hiyo msikubali kuingiziwa ujinga ama kupandikiziwa vitu ambavyo havipo. Tambueni kwamba sisi sasa hivi tuna akili na mna vijana ambao wasomi, tunaelewa mambo, tunajua kuyang'amua. Yaani kuna watu wametumwa kazi sasa hivi kuchafua ama kujaribu kuongelea vibaya hili swala, lakini watambue kwamba sio kwenye Yanga hii, sio kwa vijana sisi ambao tunajua kuyaangalia mambo, tunajua kuyang'amua mambo, sio umeelewa? Kama hii jambo linafanyika, kuna kampuni ambayo imeundwa na GSM pamoja na Young Africans, sawa, kwa pamoja. Maana yake nini? Hata maswala mazima ya uwanja, kutunza miundombinu ya uwanja, kutafuta tenda mbalimbali kwa ajili ya sosi za income kwa GSM pamoja na Young Africans zitakuwa ni jukumu la kwetu wote wawili, sijui unanielewa. Young Africans atatumia brand yake kupata wateja kwa ajili ya ma-event tofauti tofauti, lakini na matukio mengi ambayo atakuwa na source ya income. Lakini GSM nayo ni kampuni kubwa ambayo itatumia brand yake kututafutia wateja na events tofauti tofauti ambazo zitakuwa ni source ya kipato kwa kiwanja chetu. Kwa hiyo ni akili kubwa ambayo imetumika, na ili ujue kwamba hii ni jambo smart sana, ndio maana kuna kampuni ambayo ipo kwa ajili ya kusimamia hilo, na sio ya GSM wala sio Young Africans, ila ni muunganiko wa GSM na Young Africans, na hiyo hakuna anaweza kuvunja, si umeelewa? Mimi naamini viongozi wetu kupitia kamati tendaji ya Young Africans, lakini na viongozi wetu wakubwa Engineer Hersi pamoja na Arafat Haji, najua wamekuwa makini sana kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri na hata makubaliano yamekuwa sawa kwa maslahi ya wanachama, lakini pia kwa maslahi ya wawekezaji wetu. Mimi naamini kwenye hili wananchi watafute lingine la kutujaribu kutuchonganisha ama kutusema vibaya, lakini kwenye hili Young Africans tunaamini kwamba tupo sahihi, na hili jambo hakuna mtu ambaye analipenda kuliona zaidi ya sisi wananchi. Kwa hiyo tukumbuke, tutapata vita nyingi, tutapata chokochoko nyingi, yatazuka maneno mengi, lakini wananchi tusimameni imara, uwanja wetu ukamilike. Suni utakapokamilika ni uwanja wa Young Africans ambao utakuwa unatumika kwa shughuli zote za Young Africans. Sijui unanielewa? Kwa lazima wananchi tukae sawa kwenye hilo. Tusikubali hawa mamluki ambao wanatumwa.